Maarifa sahihi ndio nguzo ya kuweza kufanikiwa kwenye chochote kile kwenye maisha haya. Kwa maana kwamba unataka kufanya kitu fulani, kiwe ni ujuzi fulani, iwe ni kazi fulani, iwe ni chochote kile, hata kama ni malezi au namna ya kuishi, basi kuna maarifa fulani maalum sana ambayo unatakiwa uyapate. Hivyo hivyo kama ilivyo kwa watu ambao wamechagua kufanya biashara, wajasiriamali, leo nataka kuongea nao. Katika kipindi cha leo nimekuandalia mambo 6 yanayoweza kuwasaidia wajasiriamali kufanikiwa katika biashara zao. Karibu sana. Naam, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kwa wale ambao ndio wananiona kwa mara ya kwanza kabisa, channel hii leo ndio mara yao ya kwanza kabisa, tafadhali hapa tunajifunza vitu vingi sana vizuri na tupo hapa kila siku. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha umesubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification. Nimekuandalia somo zuri sana. Nataka tuongelee mambo 6 ambayo yanaweza kuwasaidia wajasiriamali kufanikiwa katika biashara zao. Sasa jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wanapata ushauri na mafunzo. Kupata ushauri na mafunzo maalum ni kitu kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu maarifa ni kitu bora sana na cha kuangalia sana. Hauwezi ukaenda kufanya kitu fulani, Waswahili wanasema kibubusa, yani kwenda blindly, unaenda tu hujui unachofanya nini, au unaenda kwa sababu umesikia kwa watu. Lakini jitahidi sana kupata ushauri, jitahidi sana kupata mafunzo. Na hivi vitu unapata wapi? Unaweza kupata ushauri na mafunzo kutoka kwa watu ambao ni wakongwe kwenye biashara au ni wataalamu wa hiyo biashara, sawa sawa, kupitia program mbalimbali. Unaweza ukasoma vitabu vyao, unaweza ukaenda kwenye makongamano, kuna seminar, kuna workshops, kuna vitu vingi sana ambapo unaweza ukaenda kwenye ukahudhuria na ukapata maarifa mengi sana, ambapo ikawa ni ushauri, ni sehemu ya ushauri na sehemu ya mafunzo pia. Itakusaidia vitu vingi sana kwa sababu itakusaidia kupata maarifa kama ya kuendesha biashara, kusimamia fedha, maarifa juu ya kuuza na kuagiza bidhaa labda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, kwamba mjasiriamali yoyote yule na yule ambaye anahitaji kuwa mjasiriamali, ni muhimu sana kuhakikisha unatafuta maarifa kwa kupitia ushauri na mafunzo kutoka kwa watu sahihi. Sawa, hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili ambalo linaweza likamsaidia mjasiriamali kufanikiwa katika biashara yake ni kuhakikisha anafahamu au kufuatilia juu ya fursa za ufadhili. Fursa za ufadhili mara nyingi zinatoka sana au zinatolewa sana labda na kuna taasisi maalum za kifedha, lakini pia kuna mashirika ya kiserikali huwa wanafanya hivi, pamoja na mashirika ambayo ni au wafadhili binafsi. Kwa hiyo fursa hizi huwa zipo sana, na ukiwa unafuatilia utaona, utajua tu vitu hivi, lakini uhakikishe kwamba kama unahitaji kuwa mjasiriamali ambaye yani haupitwi na kitu, kwamba taarifa zote zinazotokea kuhusiana na soko lako unazijua, fuatilia pia. Huwa kuna fursa nyingi sana za wafadhili ambazo zinatolewa ambazo zinaweza kuinua biashara yako, ikiwa zile ni startups, labda ni startups kwa watu ambao wanaanzisha biashara zao mwanzoni, au ni biashara ambazo zipo tayari kwamba zinahitaji kuendelea kwenye kitu fulani. Pia wapo wafadhili ambao wanatoa. Je, unafahamu kuhusiana na fursa hizi? Kama unafahamu, utatuambia hapo chini kwenye comment section, ili pia sisi tuweze kujifunza kutoka kwako, kwa sababu tunajua each one teach one. Na jambo la tatu ambalo mjasiriamali anaweza kulifuatilia vizuri na likamsaidia katika kufanikisha zaidi biashara yake ni kuhakikisha unajenga network au mtandao. Kwa maana gani? Sasa hivi tena sisi tuna bahati sana kwa sababu tuko katika zama za utandawazi, sawa sawa, masuala ya internet, masuala ya mitandao ya kijamii, masuala ya nini. Tuna mitandao kama siku hizi WhatsApp, tuna Telegram, zinatuwezesha sisi kuweza kutengeneza group labda let's say kwenye WhatsApp au Telegram au kwenye Facebook pia kuna Facebook groups. Unaweza ukatengeneza group ambayo ukawa labda unatoa huduma fulani, lakini unajua huduma za mjasiriamali mara nyingi hatangazi akisema kwamba nauza simu, nauza simu, nauza kalamu. Hapana, yeye atatangazia, anakuwa anatatua matatizo, kwamba ambayo simu inatatua matatizo gani, basi anakuwa anadili na matatizo hayo. Kalamu inatatua matatizo gani, anakuwa anadili na matatizo hayo zaidi. Alafu kupitia watu kujifunza ule ujuzi wanaopata, then anafanya biashara humo, ina maana anawauzia tayari. Sawa. Kwa hiyo ukiweza kuanzisha mtandao itakuwa ni kitu chepesi na kirahisi sana kwako wewe kuweza kujenga sasa uhusiano mzuri na watu wengi ambao huenda wanafanya biashara moja au wafanya biashara wengine au wajasiriamali wengine pia. Ukishatengeneza network ya namna hiyo huwa ni nzuri sana, kwa sababu hawa wafanyabiashara au wajasiriamali wengine mara nyingi wao wanakuwa na fursa nyingi sana ambazo wanaweza kuwa wanashirikiana katika makundi yao au katika vikundi vyao au katika network zao, na wewe ukiwa ndani hiyo Na wewe ukiwa ndani yao au ndani ya kundi hilo, ina maana unaweza ukajifunza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo ukawa upo kwenye track, vitu vingi havikupiti. Ukawa upo kwenye track, vitu vingi havikupiti. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo kumbuka, namba 3 ni kuanzisha mtandao. Lakini point ya 4, kitu ambacho mjasiriamali anachoweza kufanya ambacho kinaweza kumsaidia zaidi katika kufanikisha biashara yake, siku zote hakikisha unaongeza ubunifu. That is number 4. Ubunifu, be creative man, kwa sababu wafanyabiashara wanatokea kila siku, kila siku, day in day out. Wajasiriamali wengine wanaongezeka, biashara zinaongezeka, huyu anafungua hiki, anafungua hiki. Lakini sasa kinachofurahisha zaidi ni kwamba unakuta biashara nyingi sana unaweza kuzikuta ziko hata kwenye mtaa mmoja na wote wanauza hivyo hivyo. Yaani ukianzia kwa mfanyabiashara A mpaka mfanyabiashara F, wote hivi vile vile, ni kwamba yani A B C D E F G mpaka hapo, yani wote unakuta ni hivyo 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 hivyo, yani hivyo hivyo kama wamekopiana vile. So ukija kufuatilia unakuta kwamba oh, kumbe kuna mtu alianzisha hii biashara hapa, au wengine wote wamefuata hivyo, na wamefuata, it's like wanaona okay, kumbe anaingiza hela na sisi tuanzishe, na wanamkopi yeye. Hawajui jinsi ya kujiongeza, hawajui jinsi ya kuwa wabunifu. Unaweza kuwa mbunifu kwa njia nyingi sana. Kimojawapo ni pamoja na usiwe mzito au usiwe na aibu kuwauliza wateja wako kwamba labda nini wanapendelea zaidi katika hiyo. Sasa itategemea ni biashara gani unafanya, ni unatoa huduma au unauza bidhaa. Kwa hiyo ni kuwauliza bana wanapendelea nini au vitu vya namna gani. Wateja watakwambia. Na mara nyingi watakwambia, ah bana wale wengine wanasikiliza nini wanalalamikia. Wewe lete suluhisho hapo, badilisha mazingira hapo, utaona mambo yanaenda vizuri sana. Kwa sababu na ukiweza kuwa mbunifu, wateja utawafanya waweze kuithamini biashara yako, waweze kukuthamini wewe, na utawavutia zaidi, watakupenda wewe. Kwa hiyo moja kwa moja bila shaka watanunua kwako wewe. Sawa. Tuangalie jambo la tano ambalo na jambo hili ni kujifunza kutoka kwa wengine. Okay. Wewe unafanya biashara na kuna watu wengine wanafanya biashara, na wale waliofanya biashara labda tayari wamekuzidi, walianza muda mrefu kuliko wewe, lakini sio tu hivyo, wamekuzidi hata kwamba labda biashara yako wewe ni ndogo, yao ni kubwa. Wewe unahudumia tu hapa hapa mtaani kwenu, au wanahudumia ile eneo lote, wanasafirisha mpaka mikoani mpaka wapi, na wana matawi labda sehemu maeneo mengine, si ndio? Kwa hiyo ni biashara kubwa. Then wewe unafanya nini? Unajifunza kwao au unashindana nao? Ukishindana nao umepotea, kwa sababu unashindana na mtu ambaye ameshika kwenye mpini na wewe umeshika kwenye makali, ndio unaanza hujui chochote. Okay, hata kama unajua ni kidogo, yeye anajua siri nyingi zaidi za soko hilo kwa sababu amekuwa pale kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba unatafuta watu ambao wanafanya vizuri muda mrefu kuliko wewe, au watu ambao wana uzoefu kuliko wewe, na unahakikisha kwamba unajifunza kutoka kwao, na usione aibu, kwa sababu watu wenye mafanikio ya kweli mara nyingi sio wachoyo. Hawawezi kukataa kukwambia eti kwamba kwa sababu labda na wewe biashara yako itakuwa. No, keki ni kubwa sana, kila mtu atamega sehemu yake, kila mtu atatosheka na sehemu yake, kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo yani hakuna urahisi wa kusema kwamba eti fulani akikua atanibania mimi. Hicho kitu hakiwezekani, sawa? Kwa ukija kwangu ukiniuliza nimewezaje kukuza channel yangu, nitakuelekeza. Lakini ni biashara yangu, labda kuna course nauza, inafundisha kuhusu YouTube, yes, nitakupa kwa muktasari, lakini nitakwambia ukitaka zaidi kuna course nunua, itakusaidia zaidi, au jifunze kitu fulani, au uwe tenga muda uwe unajifunza zaidi, fanya hivi, fanya hivi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jifunze zaidi kwao na uchukue mbinu na mikakati gani wamefanya wameweza kukua, na wewe uweze kuapply kufanya yale ambayo wao wanafanya. Uzuri wa sisi wanadamu ni kwamba kilichomfanikisha mmoja kinaweza kukufanikisha na wewe pia. Lakini sheria ni kwamba lazima upite njia aliyopita yeye. Yaani lazima ufuate vile alivyofanya yeye, kwamba anavyojituma, muda anaoamka, namna anavyoongea na watu, namna anavyojiboresha, namna anavyosoma vitabu, anajiongezea maarifa, anahangaika, na wewe you have to be yani kwenye njia kama hiyo hiyo ili uweze kupata matokeo yale yale, sawa? Kwa hiyo hilo ni jambo la tano. Na jambo la sita ambalo linaweza likamsaidia mjasiriamali yoyote yule kuweza kuboresha biashara yake ni kuhakikisha unapata rasilimali sahihi. Sasa hapa ni muhimu sana. Nikisema rasilimali sahihi, yani kuna vitu vingi sana, lakini nitakutajia vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana. Ikiwa unafanya biashara ambayo labda umeajiri watu, sawa, unawafanya kazi na unatumia labda vifaa mbalimbali, labda na vitu vingi mbalimbali au huduma nyingine mbalimbali ambazo unazitumia ili kufanya biashara yako. Sasa hakikisha unapata rasilimali sahihi. Unajua hata wafanyakazi pia ni rasilimali, kwa sababu hawa tunaita rasilimali watu. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba unapata wafanyakazi wenye sifa, wenye ujuzi, wenye kujituma, wenye kuipenda na kuijua kazi vizuri.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa na hawa moja kwa moja unaweza ukasema sasa ni nzuri. Lakini kitu cha pili ni kuhakikisha una vifaa sahihi ambavyo unahitaji kutumia katika hiyo shughuli yako, kama ni ofisi yako, kama hiyo kazi yako au hiyo biashara yako. Na kitu cha tatu, teknolojia gani unatumia? Kama ni internet, kama ni nini, basi hakikisha kwamba sahihi vipo vitu vinafanyika. Kwa mfano sisi hapa it's very simple. Ina maana ofisini kwetu hapa wafanyakazi wazuri kama nilivyosema kwamba wenye ujuzi, wenye uelewa, wenye kupenda kazi na bidii, lakini pia tunahitaji vifaa vizuri. Vifaa vyetu sisi, okay, we need computers, tunahitaji good cameras ambazo zinakufanya unaona picha clear kama hii, lakini source nzuri ya sauti, lapel microphone kama hii. Ukiangalia video zangu nyingine utaona kuna microphone ile ndefu hivi ya mezani tunaita ile ni condenser mic, my studio microphone ambayo mara nyingi wanaitumia kwa voice overs na nini, okay? Lakini pia teknolojia gani tunatumia, labda vitu tunavyotumia, labda application tunazotumia, software tunazotumia, the internet and everything. Kwa hiyo vyote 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 kwa pamoja. Kwa hiyo na wewe sasa ni kuangalia, je, wewe ni mjasiriamali wa namna gani? Wewe unafanya biashara gani? Je, kwako wewe tukiongelea rasilimali kwako ni nini? Vile vitu ambavyo unavitumia ili kukuletea sasa uzalishaji. Okay? So hakikisha hivyo vitu vinakuwa sahihi sana. Kwa hiyo hiyo ni pointi ya sita na ya mwisho ambayo ni rasilimali. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Namshukuru sana Yasin nyuma ya kamera. Niambie kitu gani umejifunza kutoka kwenye somo hili, au unaona kitu gani kingine tunaweza tukakiongezea katika listi hii na tukaweza kujifunza zaidi, tukaweza kutanuka mawazo yetu na kuwa wajasiriamali ambao wako bora zaidi, kwa sababu sisi wote ni wajasiriamali na tunaendelea kujifunza, ila kupitia kusoma zaidi na kusikiliza kama hivi zaidi na kuambiana zaidi. So nasubiri comments zenu nisome ili niweze kujifunza zaidi. So till next time, bye bye.